Mimi niko vizuri jamani, na nakimbilia na wai taifa.
Hujalipa, lakini naona umependeza.
Hii ndio Simba. Vaa jezi ya mnyama, vaa upendeze. Kama hutaki endelea kuwa jeuri.
Haya sasa Mwakitalima tuzungumze, wapo ambao walikuwa wanasema kwamba uzi utatoka, lakini pia utakuwa sio wenyewe, yani sio ule mzuri ambao hata nini wameutarajia.
Naam, naam, naam. Angalia jezi. Angalia jezi. Angalia jezi, jezi unaenda ukweni kuoa, unaingia popote.
Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanasema uzi
Wasubiri, wasubiri waone. Wasubiri waone, usiogope wala nini.
umeanza kuutingia hapa.
Tukane. Mama, ngoja nilipe, nakimbia taifa. Njoo tulipe jezi.
Haya, Mwakitalima amesema tumwache, anakimbilia taifa, lakini tayari ameshatinga uzi wake mpya wa Simba Sports Club.
Maneno yangu slogan, jezi moja, mtu mmoja, tupate wote Vunja Bei. Lengo kwamba watu wote washabiki wa Simba wanatakiwa wapate jezi. Yes. Kwa sababu watu wamekuja, watu wakubwa, wenye power kubwa, wametaka jezi wanunue zote, tukanunue kwao. Lakini Vunja Bei akasema hapana, watu wangu wa Simba wanyonge, watu wakati na wajuu, wote wanatakiwa wapate jezi. Ndio maana imekuja jezi moja, mtu mmoja, slogan tupate wote.
Sawa bwana, kila la heri kesho kwenye tamasha lenu.
Tuko pamoja.
Poa, mambo vipi?
Safi, uko vizuri?
Namshukuru Allah.
Sauti inakauka ndugu yangu, umekuchukua muda gani kuingia humu ndani?
Bwana Bwana mimi nimechukua nusu saa lakini nimepalamia chuma ndo kuingia humu ndani kwa furaha ya jezi za Simba.
Mtiti ulikuwa ni mkubwa sana huko nje.
Mtiti hapo nje hapafai. Yaani hapafai, unajua watu wanakimbilia vazi la taifa, maana kuna mtoko wa taifa na vazi la taifa.
Kwa hiyo hili
Alafu kuna vitambaa vya taifa, vitambaa vya taifa ndio vya wananchi.
na hii ya Simba
Yaani hili ndo vazi la taifa. Yaani kuanzia mtoko wa taifa ni wa Azam.
na mtoko wa taifa bwana.
Hiyo bakia wale wenzetu vile vitambaa tu vya taifa.
Haya bwana Twa, umejisikiaje kuwa miongoni mwa washabiki wa Simba kupata jezi siku ya kwanza tu inazinduliwa na wewe unaipata jezi?
Yaani sijui furaha yangu nieleze vipi. Yaani wenyewe Wazaramo tunasema kidele mwali kiviko. Yaani kuna usiku wa kulala na wa kuamkia kwenye jambo lenyewe. Tulilala jana kwa pressure kubwa. Hatimaye limefika, tumeamkia kwenye shughuli, tunafanya shughuli yetu iliyotuleta hapa.
Uzi umeonaje bwana?
Bwana Fred anajua bwana. Si umeona uzi ulivyo? Hii thread kit. Umeona? Hii home kit. Sawa? Hii away kit ni nyeupe. Yaani hatari, yaani hatari.
Sasa mbona wengi mmechagua hii home na away, lakini hii third kit naona kama wengi mnaikimbia kimbia, ina shida gani kwa?
Hii inaanza kuisha haraka kwa sababu watu wengi hawaelewi jezi kali kuliko zote. Yaani jezi mimi ningekuwa nini ningewaambia Mama Samia hii jezi watu wanaingilia nini kazini.
Wanafaa iwe sare ya taifa.
Yaani wanavaa jezi sare ya taifa. Ndio sare ya taifa.
Haya bwana, wapo ambao walikuwa wanachukulia kama uzi kutoka atakuwa kawaida sana, lakini nyewe wana Simba mmeuona, mnasema uzi ni mkali, na mimi nimeuangalia bwana, uzi mkali, naona quality kali. Unaambia nini?
Yaani watu wengi unajua ukiwa unataka kujenga nyumba, ndio maana wazungu zetu kujenga nyumba wanazungushia bati. Si umeelewa?
Ikiwa na maana gani ile?
Yaani ya kwamba wanasubiri wewe ikija kutolewa mabati gorofa lishaisha. Yaani kwa sababu wanaogopa ile kila mtu fundi. Sasa wale wenzetu wameamua, wale watu wa mwaka jana, wale watu wameamua wajenge majumba kwenye zile jezi, kwa wameamua kujenga nyumba sasa hivi. Ndio maana amebuki kwa alikuwa anategemea sasa itatoa kibaya.
Eti nimeingia mtandaoni kuna mtu ananiambiaje? Mbona kuna radi pale kama anapiga vimurimuri hivi, eti hii radi.
Hii sio radi, hii sio radi. Huu ni mkato. Yaani huu ni mkato wa taifa. Kwa sababu si hawezi kuwapinda mvua, kaka upinda mvua na rangi saba.
Wengine eti wanasema upinde wa mvua.
Hii kuna rangi saba.
Hawa wanasema, si unajua tena mitandaoni kwa kila mtu anaongea lake.
Sasa hao si ndio wale wale, wewe mtu unaenda kumchukua mtu kafungiwa unampeleka tena kwenye shughuli yako. Yaani unamchukua mfungwa unampa kesi ya madawa, alafu unachukua tena unampa sumu ya panya atambaze mtaani.
Haya bwana, kesho ni Simba Day, mnakwenda mnauzi mpya, mnaingia pale mnaenda kushuhudia burudani, lakini pia utambulisho wa wachezaji wapya, viongozi. Unatamani kuona tamasha la namna gani?
Tamasha la kesho halo. Sijui nasemeje. Yaani kwa sababu jinsi tulivyojipanga sisi na timu yetu ya kamati ya Lombaya na Simba Sports Club. Mimi nasema vipi? Yaani wewe kesho watu zima TV njoo uwanjani. Zima TV njoo uwanjani.
Vipi ndugu yangu, viatu umeacha wapi?
Bwana viatu kama unavyoona ndugu yangu, pilika hapo nje labda uvae mdundo wa kijeshi ambao unafunga mpaka juu. Bila hivyo unaacha chochote hapo. Mimi nimevaa saa yangu ya 300,000 lakini saa nimekatika mkanda nimeitia mfukoni kama unavyoona.
Na wala hujali.
Hiyo sijali kwa ajili ya jezi tu ya Simba.
Hebu nione hiyo saa.
Yaani sisi ninavaa brand, umeona?
Ya shilingi ngapi?
Hiyo 350,000. Humblot yenyewe original hii. Sawa. Hii hata wasanii wao hawezi kuvaa.
Ila yote hatukujali hiyo kwa sababu ya kitu cha 35,000 jezi bora.
Inapatikana hapa tu.
Vunja Bei peke yake.
Haya bwana, tuamini kutakia kila la heri.
Alhamdulillah, nashukuru na wewe pia na kazi njema.
Nitoa huyo shabiki wa Simba Sports Club kutokea tawi la kamati ya Roho Mbaya. Waga na mambo yao mengi sana, na yeye amekuja hapa kujipatia uzi wake mpya wa Simba Sports Club katika duka la Vunja Bei hapa Sinza madukani, ikiwa ni watengenezaji lakini pia wasambazaji wauzaji wa jezi za Simba Sports Club. Unaweza kuona hapo na zidi kuzungumza hapa na washabiki ambao wa Simba, unaona wanaendelea kuingia hapa. Yaani utaratibu ni mmoja. Kwa hiyo ukichukua tu jezi yako unatoka nje. Kwa ambavyo najaribu kuangalia hapa ambaye amechukua uzi wa third kit tuweze kuzungumza naye hapa kwa namna ambavyo yeye ameuona uzi. Mringo, njoo kwa huku rafiki yangu. Kaka, habari ya wewe?
Salama.
Mzima? Mbona umenuna rafiki yangu?
Mzima kabisa. Hapa jezi kutoka nazo mbili mtihani kidogo. So unajua wengine lazima tuchukulie waifu.
Nasema si kwa leo tu.
Sema ndo anazingua hapa.
Sasa hapa inabidi wewe uende nyumbani sasa wife aje mwenyewe.
Huwezi kwenda na waifu umevaa jezi wewe, waifu hajavaa jezi.
Sasa inabidi ukaiweke tu alafu baadaye na yeye aje hapa.
Sasa yuko mbali, yuko kazini, kaingia kazini leo, si unaelewa?
Si unajua kwa leo tena kwa sababu mambo leo wanauza hapa tu, baada ya hapo watatangaza utaratibu na maduka mengine. Lakini kitu ambacho nimeona ni tofauti kidogo kwako. Wengi nimeona wakichukua away na home kit, lakini kwako wewe umechukua third kit. Kwa nini umechagua huu?
Kwangu mimi ndo jezi favorite. Jezi nzuri sana hii. Jezi zote ni nzuri, lakini kwangu mimi nimeipenda hii kala hii ni nzuri kwa sababu kwanza kala hii sikutarajia kama atatoa jezi yenye kala hii. Muundo huu. Alafu nadhani kama kwenye miaka 5 6 sijaona mtu ametoa jezi yenye nakshi nakshi kama hii, yenye kala kama hii. Yaani ni tofauti na jezi nyingine, ndio maana nimeamua kutoka kitofauti kesho.
Lakini kama wewe ukiwa kama ni mwana Simba na kesho ni Simba Day, unajisikiaje kuwa ni miongoni mwa wana Simba ambao wamepata uzi na watakwenda kwa Mkapa wakiwa na uzi wao mpya?
Najisikia furaha sana kwa sababu nilikuwa nawaza kesho ningeingia na jezi ile ile ya mwaka jana ingekuwa sio kitu kizuri. Ndio maana niliposikia jezi inatoka leo nimefika hapa mapema, nimepata jezi, nimefurahi.
Unahisi itakuwa tamasha namna gani Simba Day ya msimu huu?
Simba yani tamasha litakuwa kubwa kwa sababu Simba hatunaga jambo dogo. Kwa hiyo lazima tamasha kivyovyote vile lazima liwe kubwa. Sababu kila mwaka unavyozidi kwenda wanazidi kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo naamini tamasha la kesho litakuwa kubwa zaidi.
Nawatakia kila la heri.
Haya, na hivyo.
Kamwambia waifu sasa mpishane yeye aje. Haya, kinachoendelea hapa ni washabiki wakiwa wanakuja kujichagulia jezi. Kila mmoja anaangalia ni jezi gani ambayo yeye kwa upande wake inaweza kufaa kwa msimu huu kwa kuanza nayo. Tumeona wengi wakichagua home kit, lakini wengine away kit, na tumeweza kuzungumza na mwingine hapo kachukua third kit. Wengi wanajipanga kwa ajili ya kwenda kutupia kesho Simba Day katika dimba la Benjamin Mkapa pale ambapo tutakwenda kushuhudia utambulisho wa wachezaji wapya, viongozi, lakini pia burudani kadha wa kadha na mchezo wa kirafiki kati ya Simba Sports Club dhidi ya St George kutoka kule Ethiopia. Na tutakwenda kushuhudia vitu vingi pale katika Simba Day. Bwana, mimi nazungumza hapa na washabiki wa Simba. Kaka vipi?
Salama.
Jasho linakutoka, imepata.
Choka mama.
Yaani umechoka hoi.
Nimechoka hoi, foleni kubwa, unakaa foleni masaa 5 unafuatilia jezi nzuri. Jezi sasa tunasema haturudi nyumbani bila jezi. Unaona hela hizi? Nenda kulipia jezi pale.
Hatimaye umeipata.
Nimeipata. Hii size yangu kabisa, uzi safi, hauna hamza wala hauna maglofa.
Kuna jezi na Hamza kwani?
Tumeiona. Tumeiona ina hamza, ina mapartment, mawe yale ya mwanzo hapo kwenye jezi. Sasa sijajua walikuwa na lengo gani, ni loyo tu au vipi, lakini uzi kweli. Na walisema wanatuta makolo, ile jina makolo lile kwamba jezi iliyopita ilikuwa na makolokolo mengi jezi yetu. Sasa ile jina tunawarudishia wao kwa sababu ya kondo ile makolokolo kuliko ya msimu huu. Kwa hiyo lile jina tumewarudishia.
Wanasema eti wanasema kwenu pia ina radi.
Haiwezekani.
Eti inawaka hii radi. Eti wanasema inapiga mwaku mwaku.
Angalia uzi. Angalia uzi. Hizo ni dalili za Simba, mungurumo wa Simba huo. Mungurumo huo.
Kwa hiyo ni mgurumo huo, sio radi jamani.
Mungurumo. Sio radi, sio radi. Kwa hiyo hatuheshimu kwa upande huo. Kwa kifupi hawana cha kutuambia kuhusu hii jezi na hawezi kuichafua. Hii inajiuza yenyewe hii. Na ndio maana unaona foleni kubwa kuanzia hapa foleni imeenda mpaka Shekilango, ukienda hivi mpaka kwa Lemi foleni hiyo. Watu wafuata jezi nzuri. Kwa uliona foleni hiyo? Uliona? Kwao kulikuwa mna foleni kama hilo. Lakini hapa ba Shekilango mpaka kwa Lemi wanafuata uzi nzuri. Angalia jezi. Angalia uzi huu. Wanayo kama hii. Kuna mweupe kwa wapi?
Yote meupe hapa.
Huu hapa upo, huu hapa rafiki yangu, huu hapa huu.
Angalia kitu hiki. Hapa unatokaje hapa? Unatokaje hapa? Hawana vitu kama hivi. Sisi tuna vitu vikali hapa. Waje Vunja Bei wanunue jezi. Angawa wasapoti tu ile wavae jezi nzuri kuliko vaa maglofa yale. Au vipi bwana? Yameisha.
Kesho kwa Mkapa siku yenu sasa.
Hapa mapema tu saa 2 niko pale mimi. Saa 2 hatutaki fujo na mtu. Sisi ni bata, sisi ule ni mtoko. Hatuendi kuvutana vutana na mtu wewe. Jana nimeona wanaibiana mpaka simu kule. Sisi hatuna hizo. Tukiingia ni jambo letu, tunafanya jambo letu linakamilika, tunarudi nyumbani. Hapa tunasubiri tarehe 13.
Wanasema msiwacheke kwa sababu nao walikuwa kwenye sherehe tu na nyie mmewaalika St George huko.
Haiwezekani. Wao wanaleta size yao, wanaweza kucheza na Namungo, wanaweza kucheza na KMC au wakacheza na Yanga B hiyo hiyo. Sio zambi kuliko kuaibika. Siku ya jambo mmemwalika mtu mgeni rasmi pale mnamwaibisha. Rais wenu yuko pale mnamwaibisha. Haitakiwi hiyo.
Kwa na nyie
Wacheza na Yanga B. Sisi tunaleta size zetu. Sisi size zetu kimataifa zaidi. Sasa wanataka kutukopi sisi ndo wanapopotea hapa.
kwa wale St George mnawafunga nyingi.
Size yetu wale kimataifa hali Mamelodi Sundowns wanakufa kwa Mkapa hapa hata kwa yule mtoto mdogo yule. Sisi tunachapa tu.
Haya. Bwana, kila la heri. Kila mwana Simba ambaye unamuona huku anazungumza vya kwake, lakini yote kwa yote ni jezi mpya za Simba kwa ajili ya msimu wa 2022 2023. Naitwa Jane Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Tumeweza kuwasikia wana Simba kila mmoja akiweza kuzungumzia furaha yake baada ya kuiona jezi mpya, na hii ni kuelekea Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8 2022, yani inamaanisha Jumatatu ya kesho katika dimba la Benjamin Mkapa tutakwenda kushuhudia mengi ikiwepo mchezo wa kirafiki kati ya Simba Sports Club dhidi ya St George kutoka Ethiopia ambao wamewalika kwenda kucheza nao, lakini pia burudani za hapa na pale. Tumeshuhudia Zuchu kutoka WCB ndo atakuwa anaongoza ile listi ya wasanii kwenda kutoa burudani katika jukwaa la Simba Day na wengine wengi. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, na tumedhaminiwa na KF Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama, Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bon. Ndambo UPVC and Glass, watengenezaji wa material ya aluminium, lakini pia wauzaji wa madirisha na milango ya aluminium wanapatikana Goba njia 4 hapa jijini Dar es Salaam.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.